Lakini jengine zaidi ni kutupatia mafunzo, na alituahidi hata kama kuna upungufu wa vifaa katika taasisi zetu, basi yuko tayari kutupatia vifaa vya ofisi yake. Nashukuru kwamba ahadi zile hatukuwahi kutekeleza, lakini tuna imani kwamba Charles amefariki, lakini ofisi yake bado ipo na inafanya kazi.
Nikushukuru sana Raya Hamadi, asante sana. Na mtazamaji, Mheshimiwa Rais sasa ameshafika katika eneo hili ambapo maombolezo ama kumwaga aliyekuwa mkurugenzi idara ya mawasiliano Ikulu Charles Martin Hilary tayari ameshafika, na kama kawaida hatua ya kwanza ni kusaini kitabu cha maombolezo. Ni Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Utashuhudia hapa watu mbalimbali waliohudhuria wakiwa wamevalia nguo rangi nyeusi, ikiwa hii ni ishara ya kuhudhuria kwa masikitiko, lakini kutambua mchango wa marehemu Charles Martin Hilary. Na kama ulivyosikia watu wengi sana wameguswa na swala hili, na bado tutapata kufahamu mambo mengi hapa mtazamaji wa shirika la utangazaji Zanzibar, kama unavyoshuhudia sehemu ya kitabu cha maombolezo, kuna picha ambayo inamuonesha Charles Martin Hilary akiwa katika ile taratibu yake ambayo watu wengi wamemzoea, viongozi pamoja na wanatasnia ya habari na wananchi kwa ujumla, kuhusiana na ucheshi, akionekana amefurahi kweli kweli. Lakini picha ya chini yake kumeandikwa in loving memory, kwa maana kumbukumbu ya mapenzi. Bado tunaendelea kumkumbuka na tuna mapenzi naye, lakini utaona pia kuna tarehe ya kuzaliwa kwake, kadhalika na kufikia hatamu yake kama tunavyoshuhudia. Na Mheshimiwa Rais kufika hapa, tafsiri yake ni kuwa zoezi hili litaanza rasmi hapa. Kutakuwa kuna matukio kadhaa, na bila shaka kuna mwongozaji ambaye pia atakuwa anatujuza katika hatua mbalimbali ambazo zitafikiwa. Mtazamaji, kama unavyoshuhudia ni Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kadhalika yupo makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Hemed Suleiman Abdullah, makamu wa kwanza wa Rais Zanzibar, lakini yupo katibu mkuu kiongozi na katibu wa Baraza la Mapinduzi, lakini tunaye mshauri wa rais katika masuala ya siasa, kadhalika wapo viongozi wengine katika safu ya mbele ya uongozi wa serikali. Kadhalika tunamuona pia spika wa Baraza la Wawakilishi Zuberi Ali Maulid na viongozi wengineo. Na sasa mtazamaji, ni muhimu sana kusikiliza utaratibu unavyoendelea hapa katika viwanja vya Mapinduzi Square, mnara wa kumbukumbu.